TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kwa sababu hapawagi swala ambayo ina kisomo. Au mwe mnazifanyaga hizo swala? Swala lazima usome. Alhamdulillah unaisoma. Ima jahra au siri. Sawa? Mnaisoma. Mmeshasikia vizuri? Mnaisoma swala ima jahra au siri. Sasa madama swala kule imekatazwa, hivyo hivyo na kisomo kule kimekatazwa. Kwa sababu kama kingekuwa ruhusa basi kingepita ndani ya swala. Hivyo ndivyo wanazungumza jamahiri fuqaha. Anasema walidhalika kana madhhab jumhuri salaf, masalafi wote ambao masalafi ukitaja salafi ni wale waliotangulia maswahaba na quruni mufaddala baada ya maswahaba tabi tabi. Hao wote wanaona kuwa haijuzu kufanya nini? Kusoma makaburini, kusomea Qur'an, kusoma Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, haya ameyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengine wakasema qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi iqtida'i sirat mukhalafatu ashab al-jahim, anasema la yuhfadhu an Shafi'i nafsihi fi hadhihi al-mas'alati kalam. Hata Shafi hakuna chochote kiliwahi kupatikana kwenye hii masala. Unajua mara nyingi sana kuna watu wanajiitaga mashafi, na maskini ya Mungu Imamu Shafi hakuwaga hivyo. Hawamjui. Hawamjui. Nasikia vizuri? Hawamjui Imamu Shafi. Mathalan madhehebu ya Imamu Shafi ndo yamekemea sana watu kusoma kunuti kwenye swala ya alfajiri. Unasikia vizuri? Ndio yamekemea. Sasa ukimuuliza wewe ni eti mimi niko Shafi. Shafi huyo huyo kakemea sana zaidi. Alafu kwenye maulidi wao ndio wakali kweli kweli. Sasa unamuuliza wewe vipi? Lakini kuna wengi wamekuya emo na kuna wengine ni maisha tu. Ni maisha. Na ndio maana unaonaga vinaendaga vinashuka hivi, vimeshuka shuka sana, mimi sijui kama biko aje. Vimeshuka eh? Ha? Vimeshuka sana, sijui nini. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia hivi sasa. Shida penye iko, mimi huwaga nawaambia wale ndugu zetu, sisi na wao ni kitu kimoja, si wote ni Waislamu, wasithubutu kwenda kwa Mashia. Unajua Washia ni watu wabaya sana wallahi. Unajua siku ya Maulidi wanakwendaga kusaidia wale. Wale sasa wanaona kuwa hawa ndo, kumbe wale ni makafiri wako wanataka kupenya. Shia ilipenyaga Muislamu hivyo hivyo. Nikiwapa historia ya Kinama kule kwetu, jinsi Shia iliweza kupenya, hamwezi mkaamini. Ilipenyea kwenye nini? Kwenye Maulidi. Na ndio msikiti wa kwanza wa Kinama tuliukosa hivyo hivyo. Msikiti wa kwanza wa Kinama tuliukosa. Tunataraji mufti atakujaga huyo kidogo, alhamdulillah, atakujaga kubioka sawa. Mufti wetu Mwenyezi Mungu amuhifadhi, saddadallahu khuta. Kwa sababu hivi sasa ana nguvu kubwa, kwa sababu Komibu sio association tena. Komibu ni confession religieuse. Kila mwenye atajiita Muislamu yumo mkomibu. Sasa hapo kiongozi wao ni umoja tu. Mnasikia vizuri? Akinyoka tumuombe Mwenyezi Mungu huu msimamo ambao anao abaki nao. Kwa sababu akiwa nini, yeye ndo anahukumu misikiti yote. Naelewa hiyo nini? Walijitahidi kuziwia, lakini serikali alhamdulillah. Ndio maana mimi naombiaga watu tupende serikali yetu. Mwa kama mkutaka kupenda hamtapataga ingine, yenu itakujaga hamko. Lakini hii ni lazima tuipende. Wallahi nawaambia watu. Ha, wewe ni mtu, nikamwambia mimi siko mya hivyo, lakini sheria ya Mungu inasema hivyo. Wewe fikiria umetutendea hivyo. Ili kwa mara ya kwanza. Kwa mara ni awal mara. Nataka tupate serikali gani? Ndio maana mimi nawaambia, mnajua nchi ya Burundi. Mkiona mimi nasema sana, watu hawaelewi kwa nini mimi nasema sana. Niliishi Egypt, niliishi Saudia. Lakini nakwambieni kulingana Waislamu kwa Waislamu wa Burundi wako sahihi sana. Unaweza kukutana na Mwarabu yuko anakula mwezi wa Ramadhani, mwingine yuko anavuta sigara. Yaani ni vurugu tu. We vipi? Yaani mwe nao, mbona nini nimeumbieni kama hii dini yenu? Mnajitia gatia, mnatizama. Ndio hivi. Mimi nilisoma somo la saba Saudi. Niko kadogo. Wanatukataza tusifunge mlango wakati tunakwenda safari. Mimi sijui, naambia mimi toka nizaliwe sijawahi kulala mlango uko wazi. Mwalimu anakataa.
Sitaki. Wakati unakwenda mapromenade tukiwa masomo ya watoto wadogo, waga wanatuchukua tunaenda masafari, tunaenda Maka, tunaenda, yani tunatembea tembea, kuna wakati wanatuchukua hivi. Sasa ule wakati ukienda hawaturuhusu kulala milango imefungwa. Mimi sielewi na kata, mimi siwezi. Tutalala mbingu iko inatuona, vitu gani hivi? Na wao wanasema tunasema. Lakini mwalimu aishasema. Inakasirika nini basi. Wakaamua basi huyu madama yuko humu hajui chenye tunaziacha, acha tumwachie. Tumwachie afanye nini? Alale, mlango umefungwa. Nilikuwa niko na watoto tulilala kila mtu yuko na kitanda chake. Sawa, watatu. Basi alfajiri kafika, mimi nikachomoka nikaenda kuswali. Sawa. Wakabaki wale wawili. Niliyoyaona Burundi haijawahi kufika. Walimu walitompoka sana. Tulikwambia wewe usikie. Ndio naelewa kumbe panakuwaga vitu kama hivi. Naelewa vizuri. Hivi vitu havyo. Sasa jamani, tushukuru Mungu. Hii nchi ambayo swala ya alfajiri na Waarabu wakija huku wakiona swala ya alfajiri ya Burundi wanakubali hii kweli ni nchi. Sasa kuna watu wana fikra za kuiharibu. Sawa? Hivi vishashindikana, mimi wameshindwa. Mimi mnaona kama kuna changement kubwa sana na mzani mnaona. Hivi wameshafikia kuanza kuandika vitimbi. Walienda kubya kuua vimeshindikana. Hivi ni vitimbi wanakutengenezea kitu fulani. Lakini na hivyo watashindwa tu. Na nielewa vizuri? Watashindwa kwa sababu hapa mtu analindwa na Allah. Mtu analindwa na Allah. Unatengenezewa sauti, ewa ni ile ile ya. Sasa unatoa pesa za kuharibu umma kwa sababu ya vitu kama hivi. Ni ujinga mtupu. Huu ni ujinga. Ndio maana mnaona kila siku tunapiga nchi yetu ikingali safi kwenye itikadi. Ikingali safi kweli kweli. Kwenye nini? Kwenye itikadi. Kuna watu fikra zao anadili na vitu fulani. Mtu anadili na waibadhi. Ni kweli wanatushinda pesa. Lakini sasa kumbuka hawa sio ndugu zetu. Unadili na mashia, hawa sio ndugu zetu. Hawa watatumaliza, na Mwenyezi Mungu ameanza kuleta nusra yake. Walillahi alhamdu wal minna. Tukae kwenye sunna tu. Kwa ndugu zangu Waislamu, ikawa Sheikhul Islam anasema haiku Imamu Shafi hajawahi kuzungumza maneno kama lianna dhalika kana indahu bid'atun, kwa sababu kwa Imamu Shafi kusomea maiti suratu Yasin makaburini ni bid'a. Waga wanaenda na birika la maji, wanamwaga mwaga, wanaanza kumfanyia talqin. Wakikuuliza fa in sa'alaka almalakani, wakikuuliza malaika wawili, uje unaotizama huyo mtu yuko huku chini, wewe una matatizo gani? Wewe una matatizo gani? Na ndio maana mimi Mungu akunipaga uwezo wa kuni. So mfano ni hukumu idena. Watatafuta makaburi ya mnaleta manini, alhamdulillah idena imefanya kazi nyingi za sunna, wallahi Mungu awalipe. Nyonge mnyongeni, lakini haki yenu mpe. Imefanya kazi nyingi karudisha. Tizameni, zamani tulikuwa tunazika makaburi, mnaokumbuka tulikuwa tunaelekea Kiliba Ondesi, wameweka sawa, makaburi limoja liko huku lingine, alhamdulillah. Wanaweka kwa utaratibu hivi na nini, alhamdulillah, Mungu awalipe. Mnasikia? Mungu awalipe. Lakini na hii ya kuwa nakuja wanasomea, muambie, muwakumbushe bana, huku hatusomea yake. Mkitaka kusomea nendeni. Kama jinsi mashia walishaga jitoa, walienda jua walijua kama hawatokubaliwa, wakaenda kutafuta huko kwao Rubirizi, alhamdulillah. Na nielewa vizuri. Taratibu taratibu tutapiga hatua. Sio tufuatilie nchi zingine. Kuna nchi hauwezi ukaenda kwa makaburi mpaka pawe vitu kama hivyo. Mkimaliza kwa kabla ya kwenda, nadhani kabla ya kwenda au baada. Kabla ya kwenda mnakula kwanza. Mimi nimefiwa, mimi nita Mungu wangu wewe. Ha?
Mtu anakwenda ni wanachangiana tayari ili wapate kula. Unakosa kuchangisha mtu ili wale ambao watatoka familia ibaki inapata chochote. Unafanya mambo ya ajabu. Kwa ndugu zangu Waislamu, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, waqala Malik alimtu ahad ma alimtu ahadan yafal dhalika, mimi sijui mtu yeyote alifanyaga vitu kama hivi, kusoma makaburini Qur'an, sioni, sijui mtu na mtu alifanyaga hivyo. Failmu fa'alima faulima anna sahabata wa tabi'in ma kanu yafalunahu, basi ikawa imetambulika kuwa maswahaba na matabiin hawakuwa wanafanya kitendo kama hicho. Kwa makaburini kuna utaratibu, na ndio maana katika utaratibu wake kila nikipataga neno la kusema na wakumbusha hivi, mnajuaga kwa nini makaburini wanatuambiaga wala sunnati rasulillah? Msikiaje ile neno? Ha? Wale wa kule chini mnajua, yani ni neno kubwa linakuja kutubana hapa. Wala millati rasulillah, bismillah wa billah, ha? Wala millati rasulillah, wanalisema, wanajua sunna za mtume, sunna za mtume, sunna za mtume. Ndugu zangu, wa qira'atu ala almayit ba'da mautihi bid'a, na kumsomea maiti baada ya kufa kwake ni bid'a, bi khilafi alqiraa ala almuhtadir fa innaha tustahab. Labda awe anavutia roho, unaweza kumsomea, lakini akisha kufa ni bid'a. Amesema mtunzi wa kitabu Sheikh Albani, mtunzi wa kitabu Sheikh Albani. Qultu lakinna haditha qira'ata Yasin dhaifun, na hadithi ya kumsomea suratu Yasin ni dhaifu. Kusomea maiti suratu Yasin hadithi yake ni nini? Ni dhaifu. Walistihbabu hukmun shar'i wala yathbutu bilhadithi dhaifi kama huwa ma'lumun min kalami Ibn Taymiyyah nafsihi fi ba'dhi musannafati wa ghairi. Jamani, na inafaa watu kupenda hukumu ya kisheria, na hukumu ya kisheria haithibiti kwa hadithi dhaifu. Haithibiti kwa nini? Kwa hadithi dhaifu abadan. Hukumu za kisheria. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo watu ambao wanasema tusomee maiti suratu Yasin, la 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 la, hiyo hadithi si sahihi. Na madama si sahihi, kwa nini tuitumie? Kwa nini tuitumie? Wa amma ma jaa fi kitabi ruh libn al-Qayyim qala الجلال وأخبرني الحسن بن أحمد الوراق ثنى حدثنا علي بن موسى الحداد وكان صدوقا كنت مع أحمد بن حنبل ومحمد قدامة الجوهري في جنازة، فلما دفن الميت جلس رجل ضرير يقرأ عند القبر، فقال له أحمد: يا هذا إن القراءة عند القبر بدعة، فما خرجنا من المقابر. قال محمد بن قدام لأحمد بن حنبل: يا أبا عبد الله، ما تقول في مبشر الحلبي؟ قال: ثقة. قال: كنت عنه شيئا كتبت عنه شيء؟ قال: نعم. قال: فأخبرني مبشر عن عبد الرحمن بن الغلاء اللجال الأصلي الحلال وهو خطأ. Wanasema siku moja Imamu Ahmad alikuwa yuko makaburini. Alipokuwa yuko makaburini akamuona kipofu anasoma Qur'ani makaburini. Imamu Ahmad akamwambia ni kosa. Imamu Ahmad akamwambia ni kosa. Kisha huyu mwenzake akamwambia, lakini nisikia kwa shehe mwenzako anasema. Akamwambia ndio. Kama amesema kweli yule shekhe ni mkweli, lakini wewe na wewe uko kama yule shekhe. Unasikia vizuri? Yaani kuna wakati nyakati mtu anaamua akitaka kufikia lengo lake kwenye mirathi sana. Hata leo nimepata mashtaka. Shehe, tunasikia kuwa umesema ya kuwa watu kama kaka kama mkumsaidia dada yake inabidi warisi sawa sawa. Wallahi wameniuliza leo. Kaambia mimi wallahi wamenisemea uongo. Wamenisemea uongo. Wako kwenye kikao hapo. Sasa hawakujua kama wale watanipigia simu. Mmoja alikuwa na namba yangu akanipigia, alhamdulillah nikaitika. Nilipoitika nikamwambia mimi sijasema hivyo, nipe huyo mtu. Shehe sio lazima kumkupa. Nikamwambia amenisemea uongo. Yeye akasema Nilikuwa nilikuelewa vibaya. Nikamwambia la la la, hakuna vya kunielewa vibaya. Umenisemea tu uongo ili ufikie malengo yako. Watu ndio hivyo, dunia ilivyo. Dunia ilivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, ndo akamwambia kweli yule shekhe ni swaduku, ni mkweli. Wewe sasa. Kwa hiyo kumsomea mtu kisomo akiwa yuko makaburini ni bidaa. Akiwa yuko makaburini ni nini? Ni bidaa. Zimefikia wakati wa kufanya nini? Wa kusoma ile dua ili tusiji tukakosa nini? Au tulibakiza vipengele vingapi? Viwili. Tulibakiza vipengele viwili tusome dua. Sio hivyo? Acha tuisome sasa hivi, walillahi alhamd.